Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hivi juzi niliitwa mahala na viongozi wa nchi, na mimi mwenyewe huwa ninajishangaa wakati mwingine, hata mie naitwa kuna nini? Lakini salama salama tu shehe. Kwa hiyo nikaenda kwa kiongozi, simtaji jina wala sitaji ofisi yake. Nimeenda, nilipofika tukazungumza mawili matatu, lakini la kumalizia mimi kwa akili yangu nikaona hii ndo ilikuwa haja yenyewe. Naona akaniambia, pamoja na yote tulozungumza, lakini nchi inaenda katika uchaguzi na uzoefu wa jambo hili huko nyuma wewe unauelewa. Kwa hiyo ningependa utoe tamko kidogo la kuhubiri amani. Unanisikiliza vizuri? Nikamwambia basi mheshimiwa, nitakwenda kuliandaa tamko kama la dakika moja mbili hivi, alafu nitakutumia. Mimi hapa nimekamilika na wataalamu wangu wa IT na kila kitu, hapa hapa tuna rekodi. Nikamwambia sio shida. Tukafanya hivyo, nikarekodi klipu fupi, sijui niwaonyeshe hapa maana nayo, lakini mwenyewe mshaiona imo kwenye mitandao. Nikarekodi klipu fupi, nasema tu tarehe 29 Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu, na kauli mbiu ya hili jambo nasema kupiga kura ni haki yako, lakini kulinda amani ni wajibu wako. Nimetia maneno hayo mabaya hayo Halafu kubwa nikanasihi watu kwenye hali na mazingira kama haya, tunapaswa tufate wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, anatujua vizuri, anajua mazingira ya uadui uliotukabili. Katika sura ya 17 aya ya 53 Allah kasema, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu. Yani Allah anamwambia mtume atuambie sie, wa qul liibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wanapoongea wachague namna nzuri ya kuwasilisha maneno yao. Ndio maana yaqulu allati hiya ahsan, waseme vizuri maneno yenye tija, wajue kuchagua maneno na kupangilia. Kwa nini? Sababu inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani huwa anawachochea wa watu wakawagombanisha kwa kupitia maneno yao tu wanayosema. Mara nyingi hupenda nitoe mfano wangu binafsi wa hii maneno. Siku moja niliambiwa leo hulali nyumbani kwangu, na sikulala kweli kucha mpaka asubuhi. Na siku hizo nilikuwa na mke ndo huyo huyo mmoja, si kama labda kuna mke mwenza au vipi. Kosa langu jana yake tulibishana kidogo maneno, kalalamika, ni haja zake za msingi, hujaninunulia kanga, hujanifanyia hivi, hujanifanyia hivi. Na mimi huwa dasturi yangu si msemaji sana nyumbani kwangu, kusikiliza nikanyamaza kimya, napima yale malalamiko niyatendee kazi ninayoyaweza, maana mengine yanakuja madai yako nje ya uwezo wako. Hata Mtume kadaiwa madai yako nje ya uwezo wake, kasakamwa nyumbani mpaka aya zimeshuka kumtetea. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ziko hizo aya kwenye Suratul Ahzab. Allah kwa kumtetea mtume wake na kuleta amani nyumbani kwake, kaletewa aya, waite wakezo uwaambie hivi, kama mnataka mapambo ya dunia, anasa zake, muishi vizuri, mimi mnyonge, njoni nikupeni kitoka nyumba, tuachane muachano mzuri. Allah atawafungulia dunia, mtatanua, mtastarehe, mtafanya kila kitu. Mie lofa.
Na majukumu ya mtume ndo kama mnavyojua, kutwa akashughulika na mambo ya dawa, wamekuja wageni, akae nao, afanye, anapata muda gani wa kufanya biashara au kazi, aendeshe vizuri maisha ya familia. Pato lake lilikuwa dogo, walipaswa wamstahimilie kiilivyo, lakini wana madai kwa wao ni ya msingi, lakini kuyakidhi kama ilivyo ni ngumu. Kwa hiyo ndo akaambiwa, waambie kama mnataka dunia, Allah atakupeni dunia, lakini nje yangu nikupeni kitoka nyumba nilicho nacho, kitu cha kwenda kuanzia maisha. Allah atawafungulia dunia, mtastarehe kwenye dunia yenu. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran azima. Walipoona hii yamekuwa makubwa kiasi hicho mpaka wahi unashuka, wakasema tunamchagua Mungu na mtume wake na nyumba ya akhira. Yameisha, amani ikapatikana. Sasa mimi kosa langu, ule mzozo wetu wa jana na malalamiko yaliyotokea, sijamkatia kanga siku nyingi. Nimeenda zangu kazini kwangu nikakuta mtu anakopesha kanga. Mimi nikachagua printings. Nikisema printings sijui mnanifahamu, rangi ya kanga na maua yake, nasema hii kwa mke wangu fresh. Katika hizi zote zilizopo hii nzuri. Nikachukua mivao miwili ya kanga nikampelekea mwenyewe, ndo ninabembeleza hivi. Mimi nimeangalia uzuri wa rangi, yeye kwanza kafungua majina. Sasa kwenye jina ndo tulipokosana. Jina la kanga likaninyima usingizi kucha, hulali na sikulala kweli, kwamba nimemfumba kwa yale tuloongea jana. Mnanifahamu eh? Sasa aya hii inasema hivi, huo ndo mfano nimekupeni hai, maana yake ndivyo inavyokuwa. Allah kamwambia Mtume, waambie waja wangu, yaqulu lati hiya ahsan, wawe mabingwa wa kuchagua maneno. Kabla hujasema neno, hebu angalia mazingira kwanza, ninaongea na akina nani, wakati ukoje, neno hili nikilitumia litapokelewaje? Halafu ndo uweze kulitoa lile neno baada ya kujiridhisha liko salama, lina faida, halitozaa shari. Wengi wetu sisi hatuna uwezo wa kuchuja kama hivyo, unatoa tu maneno, na wapokeaji nao hawana vichujio, hawana filters, wanayapokea kama yalivyo, na wao wanazalisha maana wanazozielewa. Halafu panapatikana ufahamu tofauti kwa watu tofauti, na wale waliopo hapo uliposema wao wanaenda maeneo mbalimbali, wanafikisha kile kitu, inazaa sasa shari. Mnanifahamu vizuri? Wa kulli ibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waongee vizuri, wachuje maneno kabla hujalitamka, lifikirie hapa ni wapi, kuna watu wa aina gani, mazingira yakoje, nikilisema hili litapokelewa vipi? Sababu ya kuambiwa tuchuje maneno, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani huwachonganisha watu baina yao kwa kupitia maneno wanayoongea. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, shaitani kwa binadamu ni adui wa wazi. Sasa mazingira tulionayo ni mazingira tete, uzoefu tunaufahamu, yakija mambo kama haya nini huwa kinatokea. Kwa hiyo nimeona hisihi tusiwe na matumizi mabaya ya midomo kipindi hichi yatakayochochea shari. Mmenifahamu vizuri? Sasa hiyo klipu imetoka, napata sasa mrejesho kwa watu wengine wameipokea vibaya. Shehe naye anaongea hivi, yuko na hawa akina nani niko nao? Haya maneno yapime, yanakubaliana na akina nani? Mmenifahamu vizuri? Sasa huo ndo ujumbe wangu. Kweli mazingira ni tete, tuna uzoefu katika vipindi kama hivi hutokezea maafa. Sisi tuwe ni watu wa kujikinga na hayo maafa, tusaidie yasiwe maafa, ili jambo lipite kwa amani, tuendelee kuishi. Kuna mambo hata tukawasie wakali, hata tukasema ovyo, Itapatikana shari ya kule kusema kwetu ovyo, lakini mambo hayatokuwa kama tunavyotaka sisi. Au mnaonaje? Hayawi kama tunavyotaka sisi. Kilicho ndani ya uwezo wetu sisi ni kujitahidi kupunguza maafa, angalau kwa kujidhibiti kusema ovyo. Ukisema maneno ya uchochezi, kuna wengine ni machizi fresh wanayachukua, fulani kasema, anaya forward kwa lugha yenu ya kisasa, yanakuwa yanatandaa, yanatengeneza makundi. Kuna wengine bara wanasema tutakinukisha, tutahamasisha uasi. Sasa uasi ni jambo zuri kwenye nchi kweli? Uasi unazaa kheri. Kama wewe kiongozi, hebu tumia njia nzuri za kidiplomasia, sio njia za vurugu na fujo. Kwani hawa wanaofanya hivyo wakajihakikishia kushinda ni nani? Na nyinyi mnaoutafuta ushindi ni nani? Shindaneni kwenye nyanja zile zile ambazo wao wanapitia, na ndipo na sisi tutakapopata uwezo wa kujaji, kumbe na hawa wana uwezo kama hawa. Tumekubaliana na sera zao, tutawachagua. Ndio maana ya uchaguzi. Kama ni vyama vingi vimekubalika katika nchi, ni vyama halali vyote. Kampeni wameruhusiwa na wamepewa tani ya kutosha kufanya kampeni. Sisi wananchi kazi yetu kupokea sera, tunawasikiliza hawa wana sera gani na hawa wana sera gani. Halafu siku ya kupiga kura, wewe mwenyewe unasema nimeridhishwa na sera za watu hawa, nitamchagua huyu. Siri yako. Lakini huna uwezo wa kulazimisha lazima fulani ashinde. Sisi hatuna uwezo huo. Sasa amesema tuwe makini katika kipindi hichi, sisi tusiwe chachu ya kusababisha vurugu na fujo. Tunayo haki ya kutoa mawazo, maoni, ushauri kwa taratibu zilizowekwa, lakini hatuna uwezo wa kutumia nguvu. Nadhani nimeeleweka. Tujitahidi kuchunga ndimi zetu, tusihamasishe shari. Kama ni vyama, vyama vina nidhamu zake za uongozi na maelekezo. Mtu aliyeajiriwa katika sehemu yake ya ajira akipewa agizo na mkubwa wake, yeye atakuwa ni halali kulifanyia kazi agizo la bosi wake. Sisi ambao hatumo katika hizo sekta tutulie, tufanye kile kilicho ndani ya uwezo wetu, alafu tunyamaze. Likitokezea la kutokezea halitokuwa na nguvu. Umefahamu vizuri? Na halafu likishapita tutaendelea kulima mihogo yetu kama kawaida, tunachemsha na nyanya, mbirimi kidogo, maisha yanaenda. Au mnaionaje? Naam. Haya, inshallah. Basi nadhani nimewasalimia na nimesema kidogo, si inatosha? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.